So ladies and gentlemen, welcome to my channel. Kuna kitu fulani inafaa ifanyike leo, inaitwa Blood Moon Eclipse. Kitu kama hiyo. Niko sure nyi wote mshasikia sikia about it. But sasa kuna wasee wanashangaa rada gani, unaona? Hii ni nini? So acha ni break down tu. It's all about what? So hii event kwa wale watu spiritual ama religious, iko kwa Bible, iko kwa Quran na kwa spirituality iko. Unaona ni venye spirituality haina reference book, but iko. So inamaanisha ni time ya ku get rid of the old self to allow the new self to form. Unaona, ni time ya transformation, si time ya kumanifest. Ni time ya kuallow the old self to go. Nikisema old self namaanisha nini? Let's say kazi, unaona, kama ni kazi una feel haikupei peace. Unajua peace inakuwaga hapo kwa heart. Unaona hapo penye ukisikia anxiety huwa inatokea hapo kwa heart, hapo kwa roho, unasikianga roho inadunda dunda. Hiyo ndo hapo ndo penye peace huwa inakuwa. So kama maybe ni kazi, vitu ni mingi kwa hii dunia, relationship, Inaweza kuwa addiction fulani yenye umejaribu kuiacha, hata wewe mwenyewe unataka kuiacha, unapata, let it go. Sasa hii time kazi yako tu ni kuallow it to go. Unaona, powers za kuifanya iende iko already. Hiyo event already ni powerful, hiyo design. So powers za kuifanya iende, we kazi yako si ngumu. Kazi yako tu ni kuallow iende. Unaona? Na hii time kuna kuwaga na ma energies zingine mingi. Energies zingine mingi na ni chaotic. Chaotic energy. So what does this mean? Hii inamaanisha hiyo time si ya kumanifest. Unaona? Kuna kuwaga na ma eclipse mingi, kuna zingine ni za kumanifest, zingine ni za kufanya bla bla bla. But hii specific ya blood moon si ya kumanifest kwa sababu ya chaotic energies zenye zinakuwaga available in the skies. Unapata? So it happened leo from 8 p.m. East African time hadi hapo 10 p.m. So hiyo time specific kabisa itakuwa hapo 9 9:12 p.m. So kutoka nje utaona moon imechange color, imekuwa color red. Unapata? So hiyo si time ya kumanifest, hiyo ni time ya kulet go the old past na preparing for the new. Hiyo ni kwa wale wasee wenye wana understand spirituality. So leo mtu asimiss kama mtu anadai ku let go the past na ku welcome the new. Then bado nimeona kuna the Solar Society of Kenya. Solar Society of Kenya, wameweka event fulani hivi yenye watu sasa wanaweza enda wakawatch hiyo eclipse mzima ikihappen. Unaona wako na zile mavitu fulani zile zenye unaweza angalia na ukaona hiyo moon sasa ikiwa kubwa. Ni moon, sun na hizo planets zina align. Unapata? So ni kitu tu kama hiyo. But kitu main iko hapo kwa ku let go the past, ku welcome the new. Na msimanifest juu ukijaribu kumanifest iko na chaotic energies, na usianzishe kitu mpya like tuseme ati una manifest for a new business ama new nini. Unaona itaenda mbaya juu hii si ile ya kumanifest. Ya kumanifest inakuja. Na kitu kama hii next, hii ya ku let go the past next itafanyika December 20 something 2028. So imagine. Unaona? Hii ya leo ikipita ni hadi 2028. Adios.